Waziri wa masuala ya jinsia wa taifa la Uganda ameingia katika ukosoaji mkubwa baada ya kutania kuwa wakimbizi wa kike kutoka Afghanistan wanaoingia katika taifa la Uganda ni warembo na hivyo wanaume wa Uganda wajipange. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, waziri huyo Betty Amongi ameandika kuwa nimewaona wanaume wetu wa Uganda wakiombea kutua salama kwa wakimbizi wa Afghanistan na kuzisambaza picha zao kadhaa za wanawake hao kama hizi hapa chini. Betty Amongi ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, na hapo ameandika akiwa ameambatanisha na picha za wanawake wakimbizi kwa chini. Wanaahidi kuunga mkono kikamilifu ushirikiano na serikali wakati huu katika mradi huu wa wakimbizi wa Afghanistan. Natumai hawatakuwa na chama cha wanaume wachoyo, akimaanisha kwa utani kuwa wanaume hao anaamini kuwa hawatakuwa bahili ama wachoyo wasiotaka kutumia fedha zao katika masuala ya uchumba. Baadhi ya watumiaji wa mtandao huo wa Twitter ambao ni wafuasi wa waziri huyo wakaonekana kucheka na kuchukulia kama ni jambo la mzaha tu, huku wengine wakionekana kumpinga kutokana na kauli ambayo ameitoa. Walompinga wanadai kuwa haukuwa wakati sahihi kwa kiongozi huyo kufanya mzaha ama utani kwa wanawake hao wakimbizi ambao kwa sasa wapo katika mashaka makubwa juu ya hatma ya maisha yao na usalama wao kwa ujumla. Hata hivyo, waziri huyo katika mahojiano na shirika la habari la utangazaji la BBC amesema ujumbe huo ulikuwa ni wa mzaha na alikuwa akiwajibu baadhi ya wafuasi wake waliotaka kujua habari zaidi kuhusiana na wakimbizi hao wa Kiafghanistan. Itakumbukwa mapema katika uwanja wa ndege mjini Kabul nchini Afghanistan, raia wa taifa hilo walionekana kukusanyika katika uwanja huo, kila mmoja akitaka kuokoa usalama wake kwa kupata angalau ndege yoyote ambayo ingemwezesha kuondoka nchini humo baada ya kundi la Taliban kuchukua madaraka ya taifa hilo muda mfupi mara baada ya kufanikiwa kuingia ikulu kufuatia kukimbia kwa rais wa taifa hilo Ashraf Ghani. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Lakini pia kwa sasa tuko na blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo unaweza tu kuingia Google na kusearch kwa www.sns.co.tz. Hapo utapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa na kukuletea kila mara. Mimi naitwa Harith Jaha.